Kwa kipindi cha mfumo na mambo mengi yamechangia, lakini kikubwa zaidi lazima Simba waende benki wakachukua hela wakalete watu. Yaani hakuna namna, hakuna namna, lazima watu waende benki wakachukua hela wakalete watu, kwa sababu Simba inahitaji wachezaji wa ndani kama wanne walio bora kabisa, quality wazawa watakiwa wanne, wa kigeni watakiwa sita, watakiwa sita,
Sita, jumla 10.
Jumla 10. Yaani hapa hakuna namna, hakuna namna. Yaani lazima tutengeneze timu ya kwenda. Shirikisho ya mwaka huu ni ya moto, shirikisho ya mwaka huu ni ya moto. Kwa hiyo hakuna namna, lazima tuingie polini tutafute watu wakuja kusaidia kufanya kazi hiyo, wala ili yani hayo cha kufichana wewe kufanyaje? Si unaelewa? Ni lazima tutafute watu wakuja kufanya kazi. Mashindano ni magumu, na hii nafasi sitaitendea haki, kwa sababu haya mashindano sisi tunaita ni ya kwetu. Klabu bingwa, shirikisho, haya mashindano ni ya kwetu, watu wa mashaka nayo, lakini kikubwa ni kuongeza nguvu kwenye timu yetu basi, hakuna kingine zaidi hapo, hamna.
Hakuna kingine.
Yaani lazima tuende benki tukachukue pesa tulete watu wa kufanya kazi.
Kuna ule unyonge ambao umeingia, wanasema ni mashindano ya watu ambao wamepoteza, kwa maana ya losers. Inaongezea hali ya kuto kujiamini kiasi gani kama wana Simba?
Haya mashindano ya kuita lugha ni Watanzania sisi wenyewe tumeyatengeneza jina hilo. Je, na nchi zingine za wenzetu wanaita hivyo? Wanaita hivyo? Au shirikisho la soka barani Afrika na wenyewe linaita hivyo? Au ni sisi wenyewe mimi ndio tunatengeneza jina hilo kwamba haya ni mashindano ambayo waliofeli? Nani katengeneza mashindano kama jina hilo? Tukienda Kenya tutakuta mtazamo huo. Tukienda Zambia tutakuta mtazamo huo wanao kama sisi. Sisi ni mashabiki tumejaribu kutengeneza hili kama kutaka kuleta kuhamasisha, lakini mashindano magumu. Yalikuwa na basi vilabu vingekuwa vinakataa, vingesingi kusema mashindano hafai, angeshakuwa ameshakufa muda mrefu. Sio, unaelewa? Hebu hata wewe ni shahidi, angalia timu zilizokuwepo safari hii kwenye shirikisho, hebu zitazame kwanza. Tunazijua zinaweza kama tano nne. Je, kuna wengine hatujaanza kutambua leo kwamba nani mwingine yupo aliyeongezeka nani? Sio, umeelewa? Tujaribu kuangalia ni nani mwingine. Haya mashindano ni magumu. Mashindano mawili ni magumu, kila bingwa na shirikisho. Haya mashindano ni magumu. Lakini kikubwa nazidi kusema, lazima tukachukua hela benki tuweke hela mezani. Yaani Mo hana namna yoyote ya kufanya. Yaani Mo hana namna yoyote ya kufanya, lazima akachukue hela benki. Kama tukitaka tuirudishe timu kwenye hali yake, lazima Mo aende benki akachukue hela alete mezani, waje watu. Hakuna story tena hapa, hamna chochote kile.
Kila story
Hakuna story tena hapa, hamna story.
majadiliano hakuna.
Hakuna majadiliano. Brother, shirikisho mwaka huu ni ya moto. Leo tumeangalia, tumetazama kwa uchache, tumezoea timu nne, lakini tukakaa tukatumia katika Afrika nzima kwa timu ngapi zinakuja? Tunaona majenti wako watano, ndio tunawatambua, tunawajua. Je, tumeshapembua mashindano yote ya shirikisho, kuna nani? Kwa brother, hakuna namna.
Unaamini mlipokwama msimu huu inaweza kuwa rahisi pengine kutumia hiyo nafasi kuweza kurekebisha makosa? Sababu makosa wanasema ni mengi sana,
Sasa kama makosa yatakuwa hatuwezi kurekebisha makosa, hakuna sababu ya kuendelea na kuendelea na hiki kitu kinachoendelea. Hakuna sababu. Ya sababu gani ya kuendelea tena kwetu? Kwa sababu tunaona kwenye klabu yetu tukienda namna hiyo, yaani sisi tulikuwa bora zaidi kabla kuingia kwenye swala la uwekezaji sasa, si ndio? Lazima turekebishe makosa, turejee kwenye sehemu tulipotoka katika miaka mitatu iliyopita, si ndio? Kama hatuwezi kurekebisha, hakuna sababu. Hakuna sababu. Hakuna namna. Yaani tajiri lazima alete hela mezani, lazima alete hela mezani tununue wachezaji. Hii swala la hadisi hili.
hakuna namna yoyote.
Hakuna namna yoyote. Aende benki akatoe hela, aweke mezani, tulete watu wa kufanya kazi.
Kwani mna wasiwasi na utoaji wake wa fedha? Mna wasiwasi na utoaji wake wa fedha?
Tumeangalia miaka mitatu Hii miaka mitatu hii tumekuwa na mashaka sawa, hatuko vizuri sana. Hii miaka mitatu hii inatupa mashaka kwamba hatuko vizuri, lakini mwaka huu tunakwenda mwaka wa 4 wa mwisho, ni lazima tufanye usajili. Sisi wanachama ndio wenye mali, sisi wana Simba ndio wenye mali, si ndio? Basi tutachukua, lakini tunataka tuone kwanza action kabla kwanza mwezi wa 8, si ndio? Tunataka tuangalie action iliyoko hapo. Kweli kuna watu wanakuja kufanya kazi, kuna wachezaji kweli wanakuja.
Subiria hapo.
Sasa kama kwenye hali kama hii, kama tutaendelea kuwa nayo, kwa sababu gani tunaweza kuwa na uwekezaji? Tuko kwenye hali hii, sio tunajua tulikotoka, sio tunajua tulikotoka, lakini lazima tutofautishe tulikotoka na hali tuliyokuwa nayo. Tunachotaka ni pesa iwekwe mezani, wachezaji watafutwe, waje kufanya kazi. Jana Chamalo nikazungumza maneno mazito sana. Ama hii swala haina mjadala, haina urafiki. Waje watu kufanya kazi. Wewe ni mchezaji ambaye yuko uwanjani anajua mapungufu yako wapi. Haya ninaona nani cha Malone ndicho naona sisi kwamba lazima watu waje, watu wa kazi, watu sita waje wakae pale, wazao wanne wenye level nzuri, kiwango kizuri, tufanye kazi.
Japo mna wachezaji wengi sana ambao wa kigeni na mnatamani waongezeke wengine. Bila shaka kuna panga ambalo wanatamani lipite la kutosha kwa wachezaji wa kigeni ambao pia unawahitaji sita.
Hiyo ni official au ukipewa kazi ya Simba unashindwa kufanya
Mimi
ya kukata kuondoa wale watu ambao hawafai kusafisha dakika 15 tu 20. Yaani kikubwa ni pesa. Hao walioko hapo ndani kuwapeleka kwenye mikopo kwenda kwingine, kuwapeleka kwenda kutoka ni jambo rahisi. Inachotubua pesa ile mezani.
kuna ambao wako bora zaidi. Panga inawezekana likawa gumu kulipitiza kwa wachezaji.
Bora kwa wachezaji bora ambao wanaonyesha kiwango bora, si watabaki wangapi? Wewe niambie, unaona wewe wako bora pale.
Top scorer wa timu Saido.
Yule hata kama angekuwa mfungaji bora kwa yeye miaka 50 tena kama mimi basi tena.
Lakini anakuja
Hata. Roger Milla alifikia hatua ya Kameruni wakamwacha na ubora wake. Roger Milla amemwacha akiwa bora kabisa, lakini age imemtupa. Mpira na umri brother. Mpira na nini?
umri.
Una umri, una limiti yake. Kama kustaafu, kama umri wa kustaafu kazini kisha pigia sina lazima ustaafu. Hakuna hata kama una taaluma za kupata, lakini wewe utakuwa umo.
Kwa tunaangalia umri kwa.
Yaani wewe kwanza kitambo jana unafikia ametuaga yule.
Niliona kaziba na
Yule kasha, yule haiwezekani. Hata angekuwa mfungaji bora, yule alikuwa basi. Unaelewa?
unahitaji magoli. Japo mnahitaji magoli.
Kwa hiyo tunahitaji magoli kwamba sasa wapisha watu wengine kazi yake wafanye watu wengine.
Wewe angeweza kuwa mtu wa kwanza kumlipishia panga kama angekuwa hayo.
Mfano sasa mdogo Mayele kaondoka. Tumsikia usiondoka yule. Lakini kapatikana kiungo pamoja amekosa striker wa kwenda kuwapa kitu ambacho Mayele alichowapa, si ndio? Kuna kiungo kapatikana kawapa. Si unaelewa?
Tuendelee mzee.
Unaelewa bwana? Si unaelewa? Kwa hiyo tunatakiwa kikubwa ni kutafuta watu wa kufanya kazi. Yaani hii swali lina urafiki. Haina urafiki.
Maliza na wanasimba ambao kimsingi kama mioyo yao imetikisika. Inawezekana wakawa mmoja wao, lakini kidogo kuna utofauti kwenye kukata tamaa.
Na kikubwa ni kwamba huwezi kumkataa ndugu yako. Lazima ufe naye, lazima uwe naye kuonyesha thamani yake. Simba tunaipenda, ni ya watu wote. Lakini kikubwa sasa tuseme wana Simba wote. Wana Simba wote lazima waseme kwamba tajiri aweke hela mezani atuletee watu.
Kwani haweki?
Miaka mitatu kaja nani?
Wanakula watu.
Nasema hivi, tunachotaka sisi mwaka huu, au alikuwa anatoa, alikuwa anafanyaje? Tunachotaka sisi aweke hela mwaka huu. Hakuna mwaka mwanzo Simba amezalilika tangu Simba imeanzishwa 36 kama mwaka huu. Ligi ya 23 24 Simba amezalilika sana kuliko Simba ilivyoanzishwa. Sasa kudhalilika huko tukutaki tena sisi. Tumechoka. Kwa sababu kabla ya uwekezaji sisi tulikuwa tunadhalilika kama mwaka huu. Alikuwa kudhalilika mwaka huu. Si unaelewa? Sasa tunataka yeye iwekwe mezani wachezaji waje kufanya kazi.
Mwaka kudhalilika ni huu, ni wa mwisho, imetosha. Sitaona ndani ya ligi ya miezi 6 hii au mwanzoni kabla ya kwenda pre-season wachezaji gani wanatangazwa, wanafanyaje,
Tajua tu kwamba wamo hawa.
tutajua. Na zaidi hapo wana Simba tutaandamana. Tukiona kitu kieleweki tutaandamana kurudisha klabu yetu huko tulikoitoa.
Tutajua ni yale ya
Tutarudishia wenye klabu yao. Kunakuwa kuna sababu yoyote. Tutaandamana na Simba Tanzania nzima, tutaandamana kama tutaona jambo yoyote kwamba Simba inamsajili nani, inatangaza wachezaji gani, utakuwa kuna sababu. Haiwezekani wakina Zungu wanalia, viongozi wakubwa wa serikali wanateseka, wanadhalilika, watu chungu nzima wanadhalilika, wale wanapoteza maisha, wanafanyaje? Kwa hiyo tunasema hivi, acha tuone na tunatangazia wachezaji gani. Kama tukiona wachezaji wanatangazwa tukajiridhisha kwamba hawana uwezo kama ndio hao waliopita, tutaandamana kurudisha klabu yetu. Tutaandamana Tanzania nzima kurudisha klabu yetu ya amani kabisa, kudai klabu yetu tuirudishe sehemu ilipokuwa, tuanze upya.
maandamano ya amani kabisa. Naamini mzigo utawekwa.
Sisi ndio dola yetu, akiweka sisi ndio dola yetu,
Biashara ya mpira.
umeelewa? Hiyo sisi itakuwa ndio furaha tunaitaka sisi. Mimi na wasio na Simba wote tuwe pamoja na tufuatilie kwa umakini usajili unapofanywa. Kama unafanywa ovyo, tufanye maandamano, hamna shida.
Mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Nashukuru ndugu yangu.
Mzee wangu nataka ukate kiu. Asalamu alaykum.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Barakatuh.